Tujifunze neno la Mungu. Naomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye enzi, unastahili kuabudiwa. Jina lako libarikiwe, litukuzwe, liinuliwe juu ya majina yote. Hakika unastahili kuabudiwa, hakuna Mungu kama wewe. Jioni ya leo naenda kusikiza neno lako Mfalme, sema na sisi kama Bwana upendavyo, kwa utukufu wa jina lako, kwa kuwa unastahili sifa. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na kushukuru, amen. Nataka jioni ya leo nifundishe kuhusu ishara moja ya kwamba unampenda Yesu. Nafikiri nimefundisha sana, na leo naenda kuzungumzia ishara moja itakayoonekana kwenye maisha yako. Zipo ishara nyingi, kama nilivyofundisha kwamba si kila mtu amekuja kanisani anampenda Yesu, na si kila watu waliookoka wanampenda Yesu. Ni kweli Yesu aliwapenda akawaokoa, lakini sio wote wanampenda Yesu. Sio kila mtu anaingia katika kanisa la Mungu naye anampenda Mungu. Hapana. Si kila mtu anayehubiri Injili pia anampenda Mungu, na sio kila mtu anayesema habari za Bwana kwamba anampenda Yesu. Hapana. Nataka nizungumzie kisa cha mtumishi mmoja anaitwa Petro kwenye Biblia. Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Nitazungumzia kipindi ambacho mitume wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sitaki nizungumzie namna walivyojazwa, lakini nataka nianzie tu mahali pa kueleza baada ya kuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, nini kilichotokea kuonyesha kwamba Petro ni kweli alivyosema awali alimpenda Yesu. Lazima ujue kuna mambo yalitokea na yalionyesha kwamba ni kweli Petro alikuwa anampenda Yesu, tena kwa moyo wake wote, tena ule upendo wa kina, upendo wa kumsikiliza, na alikuwa na upendo binafsi kwa Yesu, sio watu, yeye binafsi alimpenda Yesu. Na baada ya kuwa mitume wamejazwa Roho Mtakatifu, ukisoma sura ya 2 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 11, utagundua kwamba inazungumzia walivyojazwa Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha mbalimbali ambazo hawakuzaliwa katika hizo lugha, wakati nguvu za Mungu zimeshuka katikati yao na juu yao kama ndimi za moto. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nguvu za Mungu zimeshuka, nataka nitolee tu mfano wa kitu kimoja kilichotokea hapa. Walikuwa hawa ni wengi ni Wayahudi, na wakaanza kunena kwa lugha za mataifa ambayo hawajawahi kuishi. Ni kama tu wewe hapo nguvu za Mungu zishuke uanze kuongea Kichina, na hujawahi kusoma China, hawajawahi kujifunza China, wala lugha yao huijui. Sawa? Ukaanza kunena kwa zile lugha za mataifa kama hayo, au ukaanza kuongea lugha ya Kirusi au Russian language, ukaanza kuzungumza pengine lugha ya Ukraine, ukaanza kunena lugha ambayo haipo katika asili ya mahali tunapoishi hapa, na kwa sababu ya nguvu za Mungu ukawezeshwa kuongea au ukaanza kunena kwa lugha za Kihindi. Sasa lugha hiyo haiko hapa, haujawahi kusoma na hakuna mtu amekufundisha. Sawa? Kwa hivyo watu walipoona mitume wananena kwa lugha ambazo hawakuzaliwa katika hizo, hawakulelewa katika hizo, wala hawajawahi kusoma. Kwa sababu mfano Petro hakwenda shule kabisa. Yeye alikuwa mvuvi wa samaki tangu mtoto mpaka amekuwa mtu mkubwa. Mpaka Yesu anakuja kumuita alikuwa hajui mambo ya shule. Sawa? Kwa hivyo akanena kwa lugha ambazo ukimwangalia hakwenda darasani kusoma ile lugha, na ukimsikiliza vizuri unaona kama kuna lugha ambayo ni inazungumzwa kwa ubora, kwa viwango, ni kama mtu ambaye amekuwa katika hekalu, katika mafunzo au elimu ya lugha ile. Kwa hivyo Walipoona hao wananena kwa lugha, na walikuwa wote kwa pamoja wanena kwa lugha, kila mtu kadri alivyojaliwa. Huyu akiongea Russian, huyu anaongea lugha ya Wagiriki, huyu yani walikuwa wanaongea kila mtu lugha yake. Sasa walipoona wale watu waliozunguka mji wa Yerusalem walianza kuongea maneno kwa lugha rahisi, walianza kuzungumza, lakini mazungumzo yao hayakuwa ya baraka sana, hayakuwa mazungumzo ya kutetea chochote, kwa sababu wanasema and they were all beside themselves with amazement. Kwanza walishangaa, anasema and were puzzled and bewildered. Walishangazwa sana na wakaanza kusema, saying one to another, what can this mean? Hii inaweza kumaanisha nini? Wakaanza kujiuliza, na kwa sababu mambo ya Mungu hawayajui, mambo ya roho hawayajui, mambo ya wokovu hawayajui, walianza kuongea wakasema, but others made a joke of it. Wakaanza kufanya mizaha wengine wao, and they derisively said they are simply drunk and full of sweet intoxicating wine. Unaona, sasa walipoona hawana cha kuzungumza, hawana cha kusema, kwa sababu kuna wakati watu wasioelewa wokovu, wasioelewa mambo ya rohoni huanza kuzungumza mambo yasiyo ya jua. Haleluya. Wakaanza kusema kana kwamba wao wanajua wanasema kweli. Wakasema hivi kwa mizaha, tena kwa kujaribu kuigizia. Wakasema hao watu, mimi tunashauri hao watu wamekunywa mvinyo. Mvinyo maana yake ni chang'aa. Wamekunywa ile mvinyo ile ya moto ile imechemka kweli kweli. Kwa hivyo wamekunywa hao watu chang'aa au kinywaji cha divai iliyotokota, niseme iliyochanganywa na imeshakolea. Kwa hivyo wakasema hao watu watakuwa wamekunywa divai ile kali, kwa lugha rahisi, na wamekunywa ile divai iliyochanganywa, ni tamu lakini imechanganywa. Ukisikia intoxicating, manake inaweza kulewesha haraka. Kwa hivyo hao watu, kwa sababu kwa namna nguvu za Mungu zilishuka haraka, sawa, alafu wakaanza kunena, walihisi kwamba wamekunywa kinywaji ambacho kiko very strong. Yaani wakaanza kunena tu kwa lugha haraka hivyo. Hao watu watakuwa wamekunywa mvinyo iliyochanganywa, tamu lakini imechanganywa. Kuna pombe ambazo mtu akiweka tu kwenye kidole, akiweka kwenye mdomo analewa. Yaani kidole tu, kabla hajakunywa ile chupa ameshaenda. Kwa hivyo wakafikiria hawa watu watakuwa wamekunywa nini? Divai iliyochanganywa na imewafanya wawe walevi. Sasa basi, Petro aliyempenda Yesu, he loved Jesus. Hapo ndio naanzia. Kama kweli unampenda nani? Yesu. Kitu cha kwanza utasimama kutetea imani. Hautaruhusu kitu chochote kitokee tu kisababishe Yesu atukanwe au asemwe kana kwamba hakufanya jambo. Kwa hivyo Petro akasikia wameongea kwamba hao watu wamekunywa mvinyo tena iliyochanganywa na wamelewa. Kwa sababu Petro alimpenda Yesu. Kumbuka neno langu liko hapo, ishara ya kumpenda Yesu. Petro kwa sababu alimpenda Yesu, wasema mstari wa 14, but Peter standing with the 11. Petro akasimama kwa ajili ya wale wanafunzi 11. Akasimama upande wao. Ukiwa umempenda Yesu, utasimama upande wa kanisa, utasimama upande wa huduma ya Mungu ya kweli, utasimama upande wa ufalme wa Mungu, utasimama upande wa mchao Mungu. Huwezi kuungana na watu ambao wanasema kinyume na Mungu. Ni kwa sababu ya upendo ulionao. Na Petro hakuambia mitume tusimame, alisema alisimama yeye. Kwa hivyo unaweza kuwa binafsi ukasimama ili uweze kutetea imani, utetee wokovu, ulitetee kanisa, watetee watumishi wa Mungu, tetea ufalme wa Mungu, usemee, usimamie, utangaze.
Ili wale watu wanaozungumza bila maneno ya maarifa kwa akili ya kipumbavu wazuiliwe kumtukana Mungu, ili watu wasiokuwa na akili timamu wanenayo maneno wasioyajua waweze kuzuiliwa wasije wakamtukana Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hiyo Petro akasimama na wale 11. Utakumbuka kwamba ni Petro yule yule alimkana Yesu hapo awali, lakini wakati huu kwa sababu amesimama baada ya ufufuo wa Yesu, ameulizwa kwa habari ya upendo, na ni kweli anampenda Yesu na amejaa nguvu, na watu wanasema kinyume na habari ya Roho Mtakatifu na habari ya kanisa. Petro akasema, akasimama upande wa wale 11, akainua sauti yake, raised his voice. Mtu aliyempenda Yesu hawezi kunyamazisha au kuifanya sauti yake isikike kunapotokea kuitetea Injili, kutetea ufalme, kumtetea Mungu wa kweli, kutetea wokovu, kutetea imani. Mtu huyo hawezi kunyamaza. Kwa hiyo Petro akatoa nini? Sauti. Haleluya. Watu wanasema kunyamaza ni hekima. Sio kila mahali watu tunanyamaza. Unisikilize vizuri. Si kila mahali tunafanya nini? Tunanyamaza. Si kila mahali tunasema acha yasemwe na yaishe. La. Kuna mahali ikiwa ufalme wa Mungu utataka kupakwa matope na tuna uwezo wa kusemea, tutasema. Amen. Ikiwa kuna watu hawana akili, hawana adabu, wataanza kusema kinyume na Mungu na tunaona kwa macho, twaweza kuongea. Kwa hivyo Petro akainua sauti yake, na hata mpaka sasa mimi nina uhakika, anasema akainua sauti yake na kuzungumza. Nina uhakika ya watumishi wa Mungu hapa duniani ambao katika kuitwa kwao wanampenda Yesu kiwango cha kwamba hawawezi kuona kanisa linatukanwa wakanyamaza. Na waunga mkono kabisa, wako sahihi. Hawawezi wakaona nchi inatukana kanisa, sawa, na wao wanasema tu sawa, yaende yanavyoenda. Hapana, hawawezi wakaruhusu tu watu wakasema kinyume na Mungu wakati wao ni mawakili wa ufalme. Kuna watumishi wa Mungu wapo katika eneo hilo, they defend the faith. Wanaweza kuitetea imani ndani ya taifa, ndani ya kanisa, ndani ya dunia nzima, na wanatetea kwa kusema kinachotakiwa kufanyika. Haleluya! Hawasemi tu, wanasema kile kinachotakiwa kufanyika, na wanasema uhalisi na ukweli unaotakiwa. Swali ni kwamba unampenda Yesu? Ulishawahi kusimama kumtetea? Au kila wakati unainama na kukunja miguu yako na kuinama uso, mimi sijui, sitaki kujulikana nimeokoka. Inabidi wakati mwingine unatoa sauti, kwa sababu kunyamaza ni hekima ndiyo, lakini sio kila mahali kuna kunyamaza. Kuna mahali pa kutoa sauti na kusema haikuwa hivi. Kwa hivyo Petro akainua sauti yake. Kuinua sauti ina ishara ya kutetea, kusemea, kutoa maelezo, kutoa tofauti, watu wasielewe vibaya, watu wasiseme isivyo. Sawa, ni kurekebisha na kusema inavyotakiwa. Hii ndio sauti aliinua Petro. Haleluya. Na watu wapo wengi ambao mambo yanaweza kwenda mrama na jina la Bwana likatukanwa, lakini wala wasiongee lolote, wakasema inaendanga hivyo tu, ni kawaida. Lakini mambo mengine hayawezi kuwa kawaida. Petro akasema, for this men, akasema, enyi Wayahudi na watu wote mnaokaa Yerusalemu. Amen. Enyi watu wa mawe tatu, ndio maana yake. Enyi watu wa nchi ya Kenya. Akaanza kueleza, let this be explained to you, haya yaelezwe kwenu ili muweze kujua. Kwa nini unaeleza? Waweze kujua. Hauwezi kuanza kuwalaani, kuwarushia maneno, kuwatukana. No, unaanza Kuwaeleza ili wajue kama kuna jambo hawajaelewa kuhusu kanisa, kuhusu wokovu, kuhusu imani, kuhusu Roho Mtakatifu, kuhusu jina la Yesu, waelezwe, na maelezo hayo yanakuwa ni sehemu ya kuwafanya wajue, kwa sababu yawezekana watu wakaongea kinyume na Roho Mtakatifu, kinyume na Mungu, kinyume na ufalme wa Mungu, kwa sababu hawana maelezo. Amen. Namsikia vizuri? Kwa sababu huenda hawana maelezo, na wakielezwa watajua. Sawa? Unasikia mtu anasema, nimejua, sitaongea tena kuhusu kanisa, sitaongea tena kuhusu watumishi wa Mungu, sitaongea tena kuhusu ufalme wa Mungu kinyume chake, sitaongea kinyume cha kanisa la Mungu, kwa sababu mmenieleza, sasa ninajua. Kwa hivyo akasema ili wajue and understand, wapate kufanya nini? Kuelewa, kujua na kuelewa. Wakishajua na kuelewa, yawezekana wakaacha kuongea, number one. Sawa? Number two, wanaweza wakatubu. Amen. Kuna watu wanakuwa kinyume na Mungu si kwa sababu wanapenda. Hawajawahi kupata maelezo kamili kuhusu ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwanza wanauliza ni kitu gani hicho? Kuna watu wanaweza kueleza kanisa kinyume vibaya kwa sababu hawajui maana ya kanisa. Wanajua kanisa ni mahali watu wanakusanyika, tuvae nguo, twende tuimbe, tusikie, tuondoke, tutoe zaka na nini. Kanisa lina maana kubwa kuliko watu wanavyojua. Sasa yawezekana tafasiri yao ya kanisa wamekosea katika kuelezwa, sawa? Na kwa kuwa hawajui, hawaelewi kanisa ni nini, wakawa wanaongea kwa kuwa hawajui, lakini wakielezwa wataelewa. Amen. Wengine wakielezwa kuhusu watumishi wa Mungu ndio watajua, kumbe watumishi wa Mungu wako hivi na wana muhimu huu, wao ni watu wa aina hii, wana faida hii. Kwa hivyo akishaelewa kwa maelezo hayo, anaelewa, anajua, basi utaona anasema natubu au siwezi kuongea tena kinyume na watumishi wa Mungu. Sasa shida inapokuwa mahali popote, lazima Mungu ainue msemaji, sawa sawa. Lazima Mungu ainue mtu atakayesemea jambo hilo, kama huenda liko kwenye imani lakini watu hawalielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatuwezi kufanana tukawa tumenyamaza sote, sawa? Fulani anyamaze, fulani anyamaze, fulani anyamaze. Hata watumishi wa Mungu sio wote watanyamaza. Kuna wengine Mungu atawaambia amkeni, mueleze nchi ya Kenya hivi ndivyo ilivyo, na ni vyema watu hao watoe sauti, waseme kinachotakiwa. Hata kanisa la mahali pamoja lina watu wa kuzungumza. Kuna mambo yakitokea tunawaambia nendeni mkaambia watu nini maana yake, sawa? Nendeni mkawaeleze wasije wakamtukana Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hivyo Petro anasema haya yanaenda kuelezwa kwenu ili mjue, one, na muelewe. Anasema akawaambia sikilizeni tena, karibieni sana, alafu mlisikie yale ninaenda kusema. Hii inaitwa kumpenda Yesu. Kama unaweza kutetea kanisa, unampenda Yesu. Kama unaweza kutetea watumishi wa Mungu, unampenda Yesu. Kama unaweza kutetea ufalme wa Mungu, unampenda Yesu. Unajua mimi ni kati ya watu ambao siamini. Unaweza kuanza tu kuropoka ukasema hakuna kanisa, hakuna watumishi wa Mungu, watu hakuna kuokoka. Nitakuita mpumbavu. Na ni vile ukiongea ukiwa mbali sijakusikia naweza nisiongee, lakini nikikusikia kwa masikio yangu niwe mbele yako utaelewa. Utajua haujui kabisa. Lazima nikueleze ili upate kujua, aha, pamoja na uchafu wa nyakati za mwisho, pamoja na kwamba kuna mambo mengi yanatokea duniani, wapo watumishi wa Mungu, lipo kanisa la kweli la Mungu, ufalme wa Mungu ni wa kweli, na wala hata hivyo hakuna ufalme kama huo. Nitakueleza mambo hujui na utajua na utaelewa. Kwa hiyo Petro, nisikilize vizuri, akachukua nafasi ili awaeleze wajue na waelewe. Amen. Ni wito kwa watakatifu, watu waliookoka. Si kila Kila kitu tukisikia kikiongelewa tutasema sawa tu, wanaongea watalala. Kama inahusu imani, inahusu wokovu, inahusu kanisa, kama kuna maelezo ya kukufanya ujue, maana unaongea tofauti na inavyotakiwa. Kama kuna mambo tutakuambia, tutakujulisha ili ujue na uelewe. Wenda hautasema tumekunywa pombe kwa siku nyingine tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Petro akasimama, anataka kueleza kwa nini. Nikupe mfano. Nilikuwa natembea taifa la Tanzania nikihubiri mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya, kile wilaya kwa wilaya, district to district. Na wakati nahubiri nikafika mahali panaitwa Bagamoyo. Katika eneo hilo la Bagamoyo nikakutana na watu wawili. Mmoja alikuwa ni kahaba wa kike huyo, alafu huyu mwanaume alikuwa niseme ni kahaba wa kiume. Wanajua sawa, wanaongea mambo yao, lakini wakamix kanisa, wakamix watumishi wa nani? Wa Mungu. Na nilikuwa mazingira ya mji huo hapo walipokuwa wanaongea, nikapita hapo nikawasikia kwa masikio yangu. Na unajua watu wakiwa wanaongea kuhusu kanisa au tuseme watumishi wa Mungu, wanapenda kuzungumza mambo kwa kujumuisha. Nikisema unaelewa, yani wanaweka watu wote pamoja, sawa? Kama vile wachungaji wote ni wabaya, maaskofu wote ni wabaya, sawa? Kanisa hakuna, sijui watu wameshaharibika. Yani unachanganya kila mtu kana kwamba wewe unavyofikiria ndio mambo yalivyo. Kwa hivyo wakaongea kanisa vibaya. Nakumbuka huyu anafanya ukahaba, na wakaongea kanisa vibaya na watumishi wa nani? Wa Mungu. Na walipoeleza maelezo yao nikawasikia kwa masikio yangu. Hawakujua nimesikia. Nikageuka nikaenda mahali walikuwa. Ujasiri wa simba wa kabila la Yuda. Nikawakaribia. Ndio mimi wanasema uongee sikusikii. Ambia watu pengine waniambie, hiyo siwezi kukufuata. Ila ile nimesikia kwa masikio yangu ninaweza kuizungumzia. Sawa? Kama ukitukana kanisa halipo, hakuna wokovu, hakuna, nikikushikia na niwe karibu na wewe nitakuja. Kwa hiyo mimi nikawakaribia, nikamsalimia huyu kahaba wa kwanza huyu wa kike, nikamsalimia na kahaba wa pili. Nilipomaliza kuwasalimia, nikawaambia nimesikia. Nimesikia mna mazungumzo bora, mmeyaseti vizuri sana na mmeongea ongea hapa, nikasikia mnavyoongea. Sasa nikawaambia sikilizeni kwa mara ya kwanza kama hamjawahi kusikia. Na unajua naongea kwa mamlaka, hakuna wa kukimbia, hakuna wa kusimama na kuruka ruka, wote masikio. Wakageuka wakanisikiliza. Nikamwambia kama mnavyoona duniani kuna watumishi wasio wa nani? Wa Mungu. One. Sawa? Kama mnavyosema watumishi wa Mungu wote wameharibika, hakuna mtumishi mnaona ni wa Mungu. Sawa? Wote ni wabaya, wote sijui wanazini, sijui wanafanya nini, sijui hayo yote mmeongea. Lakini nataka niwaambieni mkinisikia, huyu hapa amesimama saa hii mbele yenu, nikamwambia ni mtumishi wa Mungu wa kweli. One, sina maana wewe unayesikia nakwambia mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli, nakwambia nilichowaambia. Na nikawaambia hivi, msichukue kwamba kwa sababu kuna watu wanafanya hivi, wanaiba, wanafanya uasherati na wanaitwa pastors, wanaitwa sijui apostles, sijui nani, mama kanisa, mzee wa kanisa, sijui nani, na wanafanya mambo ya ovyo. Msidhani kwamba kanisa liko hivyo. Kuna watumishi wa Mungu wa kweli. Na kama mmeona wengine wakija hapa na makahaba na wanasema ni watumishi, sasa nataka niwaambie hapa leo mmefikiwa na itapaswa leo muamini kweli kuna watumishi wa Mungu wa kweli na kuna wale wa uongo. Nilipomaliza kuongea, sijaendelea, huyu kahaba mmoja akatoroka mbele yangu akaondoka. Ninaona aliona mambo ni mazito na alishindwa kujibu. Piu, akaenda.
Aliyebaki nikamwambia, sasa wewe ndio utabeba msalaba vizuri leo. Nikakwambia, na wewe unaamini kwamba hakuna watumishi wa Mungu? Nilimuuliza swali moja tu. Na wewe sasa, baada ya mazungumzo haya, nataka nikuulize, unaamini kwamba hakuna watumishi wa Mungu? Kwa hivyo ina maana hakuna kanisa, ina maana hakuna ufalme wa Mungu. Nikamwambia, sikiliza sasa, wewe kuanzia leo nenda ufanye maamuzi haraka, sikusema polepole. Uhakikishe isichukue muda mrefu kuanzia sasa, uokoke, uache ukahaba, uende kwa Yesu, ufalme wa Mungu uingie. Sasa unisikize, haya ni maagizo, hatusemi bembeleza bembeleza, no. Kwa maana unajua ongea ongea pengine nisingekuambia hivi, lakini kwa kuwa umeanza kuongea mambo ya kanisa na watumishi wa Mungu na haujui, leo nakunyorosha. Amen. Mwambie mtu ukitaka kunyoroshwa uende hapo hapo, akuje hapa, nitakunyorosha. Ongea huko, lakini sio mbele yangu. Nitaitetea imani, nitaitetea kanisa la Mungu. Nikamwambia sasa, yaani leo hii haitapita, kuna jambo litafanyika, na likishafanyika utaokoka wewe. Akaniangalia, si unajua makahaba wanavyoangalia, akaona hii hakuna kitu anaongea, akanyamaza, alafu akaondoka. Nikasema, umesikia nimesema nini? Na wakati huo anazungumza, nipo kwenye mji, nimeshaanza kuongea na wachungaji, maana nilikuwa nakutana na wachungaji wengi tu. Nimeanza kupanga mambo kuhusu kuzungumza na wachungaji, nilikuwa naweza nahubiri makongamano ya wachungaji au conference za watumishi wa Mungu. Kwa hivyo nimeanza kufanya maandalizi ya kukutana na watumishi wa Mungu, naenda makanisa mbalimbali na wakusanya pamoja, tunazungumza. Kwa hivyo nilikuwa kwenye mji bado, na nilijua, naamini kwamba nitakuja kupita hapa nione kilichotokea. Hata mimi sikujua kitakachotokea, uelewe hivyo. Ukiwa unaongea na Mungu, wewe ongea anachokisema. Usianze kujua nini kitatokea. Wewe sema, na nikamwambia kuna jambo litatokea hapa, na wewe huyu utaokoka. Basi nikaondoka nikaenda. Kesho asubuhi napita tu mahali na mtu anakuja, mtumishi wa Mungu anapiga magoti. Nikasema kazi hii sasa imeanza. Akapiga magoti, analia machozi. Unalia nini? Usilielie hujasema. Unajua watu wanaanza kuuliza maswali. Unalia mbele ya mtu akupe pesa au nini? Useme vizuri, kwa sababu watu lazima waelewe hapa, watu wanaona. Uzungumze vizuri. Akasema sasa kwa kweli kuna jambo limetokea leo, na hilo jambo linaonekana lilikuwa linampelekea kwenye kufa. Akasema kwa sababu ile nimekumbuka jana uliniambia kuna watumishi wa Mungu na kuna kanisa la Mungu la kweli na kuna watu wa Mungu wa kweli duniani. Usijumuishe ukasema wachungaji walishaharibika, mapasta sijui wamefanywa nini. Unasikia vizuri? Wao sijui wazee wa makanisa wameshaharibika, kanisa hakuna. Wewe usiseme hivyo. Wewe sema tu wewe ndio umeharibika. Lakini sio kila mtu ameharibika pia. Lakini ukisema pia kanisa, jua kuna kanisa la kweli, kuna kanisa la uongo. Na ujue kuna watumishi wa Mungu na kuna watu ambao sio watumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo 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 basi nikamwambia, kwa hivyo unasema nini? Akasema mimi kwa kweli nimeamua leo nataka niokoke, nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nikamwambia umeamua kweli au ni kwa sababu kuna jambo limekutokea tu? Akasema hata hivyo mimi nilitoka kwetu siku nyingi. Ametoka mkoa mwingine ameenda mkoa mwingine na anafanya ukahaba. Kwa hivyo ni kama mtu ahame mawe tatu Western Province aende Rift Valley, Eldoret, aende kufanya ukahaba. Nikamwambia sasa unasema yani mimi hapa nilitoka kwetu yani nikiwa mdogo miaka 13, na hapa nilipo ninaishi hawajui niko wapi, na nimefanya ukahaba miaka hii yote mpaka hapa nilipo. Ana mtoto mdogo na anafanya ukahaba, mtoto mdogo. Nikamwambia sasa umeamua kuokoka? Ndio. Na nikamuuliza swali, ukiokoka utaondoka hapa au utaendelea na kazi hii? Kwa sababu mnaposema kuokoka ni kuacha. Haleluya. Tunaposema kuokoka ni kumpokea Yesu, lakini anabadilisha maisha yako. Unaacha maisha ya zamani, maisha ya mbwa, maisha ya nguruwe, maisha ya uchafu, unageuka unaenda upande wa pili. Akasema mimi niko tayari kuokoka kwanza, lakini pia hii kazi naachana nayo, naondoka hapa.
Nikasema ashukuriwe Yesu wa mbinguni. Nisingeenda kumtetea hapo mtu asingeokoka. Kwa hivyo kuna wakati unamtetea Mungu na ufalme na watu wanakiri Yesu ni Bwana. Kwa hivyo amemaliza, nikamwambia piga magoti kama ulivyopiga. Haya, nikaomba. Nimemaliza kuomba, nikamuuliza swali. Wewe nikikupa nafasi uende ukae na wachungaji hao uliokuwa unaongea vibaya, wewe ukae na watumishi wa Mungu, maana sio kila mtu ni mbaya. Uende kwao wakufundishe neno la Mungu na uachane na hii kazi kabisa, ujue maisha yako tofauti na haya. Akasema niko tayari. Nimemaliza maombi, nikamwambia asubuhi ajiandae, nikampeleka kanisa. Nakumbuka huyo mchungaji alikuwa ni kanisa la Evangelist Assemblies of God Tanzania. Nikampeleka kwa huyo mchungaji. Nilipomfikisha kwa yule mchungaji, nikamwambia huyu mtu ameokoka na alikuwa anaishi maisha haya hapa Bagamoyo, na nimemleta kwako, umuombee kwanza, alafu mfundishe neno la Mungu. Lakini pia nimeandaa wachungaji, kama hakuna nafasi kukaa hapa, kuna wachungaji nimewapigia simu, aende akae kwao afundishwe neno la Mungu, na hii kazi ya ukahaba iishie hapa. Huyo ndio Yesu tunamtaka. Hivi vitu vya kuongea hatuna haja. Tunautetea ufalme na ufalme utajitetea. Yes. Amen. Kwa hivyo huwezi kusema nimeokoka kila kitu kikiongolewa kimya. Tutakuwa wajinga bwana. Sio kila kitu tunanyamaza. Unakumbuka mmoja alikuwa anaongea kanisa vibaya hapa, si ndio? Nimekutana naye mara ngapi? Mbili. Mara ya kwanza nikamwambia nasikia unaliongea kanisa hili vizuri. Yaani nilificha, niligeuza. Akasema kwani niliongeaje? Nikamwambia sikiliza. Kama Mungu atakutia nguvu, endelea kuongea. Nikaachana na yeye. Yaani nimegeuza mara ya pili. Mara ya pili tulikuwa na wewe unayesikiliza, sawa? Tukakutana naye tena. Unakumbuka nilimwambia nini? Unaendelea kuongea kanisa vizuri. Yaani namalizana naye kwa namna hiyo. Lazima niongee kwa sababu nikikuacha utakuwa mjinga sana. Na maneno haya utabaki nayo hata siku ikifika hujakutana na Mungu. Haya maneno utabaki nayo mpaka siku ya mwisho. Namna ulivyokuwa unaongea kanisa utatoa hesabu yake. Kwa hivyo pastor akamwombea, mapepo ya zinaa yakamtoka, naona kwa macho kanisani. Mapepo hayo pshu yakaenda, akawa safi. Nikampigia mchungaji mwingine simu ambaye alikuwa tayari kumpokea, mchungaji mzee mwenye umri na familia yake, ili akae kwao wamfundishe neno la Mungu, akulie wokovu, mwisho wa ajira ya ukahaba. Na nikawapigia simu, nikatoa fedha, akapanda gari na mtoto wake akaenda kwa wachungaji. Na huwezi kuamini, ndio mara ya kwanza alirudi kwao baada ya miaka zaidi ya 5 akiwa anafanya ukahaba. Akarejea kwao, watu wakashangaa na kushangilia. Wakasema ulikuwa wapi? Akawaambia nilikuwa nimepotea, nimerudi. Na maisha yake akayasimulia. Walibaki wakisema Mungu yupo mbinguni anayewasaidia watu. Nasema nini? Ukiwa unampenda Yesu utalitetea kanisa. Amen. Sio kila kitu watu wataongea kuhusu watumishi wa Mungu uungane nao uanze kusema ni kweli wachungaji walishaharibika. Wewe ndio umeharibika. Usianze kusema kila mtu. Alafu pia watasema pengine kuhusu kanisa la Mungu, kuhusu mwili wa Kristo. Unajua kanisa ni mwili. Hata kama pastor wa kanisa fulani anapata shida, siwezi kufurahia kutembea na kuongea pastor fulani amepata nini? Shida. Huo ni mwili, sawa? Na mguu ukigongwa kichwa kitasikia, si ndio? Ni lazima tuelewe. Kwa hivyo sio rahisi tu kuanza kusema unajua imekuwa ndio. Huwa haiendi hivyo. Ni lazima ujue mwili ni mkubwa. Basi kama sikio lilipata shida, kichwa hakina shida. Haleluya. Kichwa kimepata taarifa tu, lakini kichwa kiko smart. Sio kwamba jicho likitoboka na moyo haufanyi kazi. Moyo unafanya kazi, ila jicho limetoboka. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwa kuwa fulani ameharibika na kanisa lote limeharibika Kenya, hakuna kitu, mawe tatu hakuna kitu. Nimekwambia kutetea ufalme ni kazi ya kanisa la Mungu. Tutafanya, tuliompenda Yesu tutafanya sana. Haleluya. Mtu akianza kusema, yani mnafundisha wasichana wakae hivi na hivi na hivi, waishi hivi, wavae hivi, sikiliza hivi, sitakubakiza, nitakwambia mpaka ile hujasikia, ili tukwambie ukweli uelewe.
Aidha uache kuongea au uokoke. Mambo ni mawili tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baada ya mazungumzo hayo, inaonekana wazi wazi kwamba Petro alipozungumza akamwambia, mstari wa 15, hawa watu hawajakunywa mvinyo kama mnavyofikiria. Saa ni saa 3 asubuhi, hawezi kuwa wamekunywa pombe hawa. Akamwambia lakini badala yake ni ule unabii wa Yoeli aliyotabiri Yoeli kuhusu kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Basi akaeleza Wayahudi kimya, kila mtu njia yake. Inakuwa rahisi. Elezea watu. Amen. Nasikia hiyo kanisa yenu mnaambia wasichana wasivae miniskirt. Nitakwambia yaani zaidi ya miniskirt nitakwambia ile hujui. Kwa sababu wewe ni mpumbavu. Huwezi kuanza kuongea mambo huyajui. Sasa kama tulikuwa tunakunywa pombe tunafanya hayo na kanisani tufanye hayo? Hapana. Sawa? Kwa hiyo kama huelewi haya, wewe njoo utuulize, usiongee tu, tutakwambia. Tutatetea injili. Amen. Ukianza kuzungumzia habari ya watumishi wa Mungu wa kweli, mimi hapa ninayekwambia ninaweza kutajia watumishi sio Kenya tu, dunia nzima wa kweli. Na ukitaka nikuambie wa uongo, na hiyo nitakwambia pia. Sawa? Na sitakutajia majina, nitakwambia wanachokifanya. Alafu nitakwambia hawa sio wa kweli. Kwa hivyo lazima tutetee injili. Hatuwezi kunyamaza. We can't keep quiet. Kuna mahali ukianza kuzungumza tutakunyorosha. Uongelee vichakani, lakini mbele yangu nitakwambia. Kama hawa waliongea, Petro alisikia, akasimama akasema hawakunywa pombe hawa watu mnavyosikia, ila ni ushahidi wa unabii wa Yoeli kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Najaribu kusema nini? Injili lazima wataitetea wanayoipenda. Watu wakipenda kanisa la Mungu watalitetea nini? Kanisa. Ukiona watu tu kikitokea jambo wamekaa upande wa shetani na wanaongea, ujue hawa watu hawampendi nani? Yesu. Hata zamani mtu aliposikia kanisa fulani kumetokea shida, au mfano mtu ameokoka hapa afu akarudi kwenye dhambi, watu walifunga na kuomba na kulia, walikuwa hawaongei vibaya. Unanisikia vizuri? Lakini sasa hivi kukitokea shida kanisani au mtu amekosea, badala ya watu waombe na kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu ya kutompenda Mungu, watakaa kwenye maneno ya kuzungumza. Petro alitetea kanisa, alitetea ufalme wa Mungu, alimtetea Yesu. Alisema haya mambo hayako hivi. Amen. Sasa unakuta watu walio wengi kwa sababu ya kutompenda Yesu, wakisikia jambo fulani limefanyika kanisani, wao ni kusambaza kila mahali, na wamevaa uniform ya kanisa, wanaitwa watu wa kanisa na wanasema na mbinguni tunaenda. I want to tell you, mbinguni hamwendi. Kama mnafikiri mimi ni uongo, siku hiyo mtaona wenyewe. Jehanamu mtafika mapema. Watu waliposikia kuna Petro aliposikia wanasema wamelewa, hii ni mvinyo, wamekunywa chang'aa. Akasema sasa hawa watu hawakunywa chang'aa, hii asubuhi mapema chang'aa iko wapi? Hawa wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha za mbinguni na za wanadamu kama ilivyoandikwa na Yoeli. Alipoanza kueleza, unaona mbele yake hawa watu waliendelea kusikiliza na wakasikiliza mpaka akawaambia habari za ufalme wa Mungu. Mioyo yao ikachomwa, wakasema tufanyeje Petro tupate kuokolewa? Akasema tubuni mkapate kuokoka. Kwa nini? Petro alitetea kanisa. Amen. Alitetea injili. Huwezi kukaa tu kwa wasichana tu wanaongea ongea kanisa vibaya, unasema umeokoka, alafu unasema walisema tutotoe tunyamaza. Nimesema sio kila mahali mnanyamaza. Tumeelewana kweli? Waambie na mimi niliyesimama hapa nimeokoka. Alafu kaeni hapo niwaambie kila kitu. Unamsikia kweli? Bishop mmoja alikamatwa na majambazi. Bishop. Unajua kuna watu hawaogopi hata wanafikiri jina ndio chenyewe, kumbe kuna kitu zaidi ya jina. Wakamkamata bishop majambazi, wakampeleka kwenye kona ili wamalizane naye. Sasa walipofika huko wakashindwa kumuua wala kufanya chochote, wakaanza kumuuliza maswali. Wa kwanza akauliza, eti wewe Kwa sababu huyo bishop Mungu alikuwa amembariki kwa wakati ule, ndiye alikuwa wa kwanza kumiliki ili gari four wheel drive liko juu kwenye mtaa wao, kwenye kijiji chao. Kwa hivyo walimkamata ili wamtafute pesa anazonunulia gari. Kwa sababu anasema watu hawa tunaona wanaombaomba tu kanisani huko, wamepata wapi gari? Si unanielewa kweli? Tunasikia tu wanaomba kanisani Yesu sijui nini, hawa watu wanatoa wapi pesa ya kununua gari? Kwa hivyo wakamkamata wakapeleka kwenye kona, wamwambie sasa tunataka utuambie hii gari unatoa wapi? Unajua alichowaambia? Aliwaambia ni Yesu. Wamemshika, alafu akasema, na unajua ukimuinua Yesu watu hawataongea tena. Akasema ni Bwana Yesu mwenyewe ndiye amenipa hii gari. Wa kwanza akasogea, mwingine akauliza, Bishop, na mimi niliwahi kuua. Unajua wewe ni bishop, sasa hapa tunaongea tu kiurafiki maana sielewi. Kama niliwahi kuua, unafikiri nifanyeje? Akasema bishop, mtu akiua naye ataua, atauawa. Akasema bishop, ina maana mimi sitaishi. Imeandikwa ukiua kwa upanga utaua kwa upanga. Akasema sasa bishop, nikitaka kupona nisikufe nifanyeje? Nafikiri umeelewa hapo tayari, umeelewa. Bishop akamwambia sasa upokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unajua alipoongea hivyo, huyo akanyamaza. Wanasubiri wa mwisho, walikuwa watatu. Mwingine aulize swali lake. Alipouliza naye akaambiwa, ikaonekana majibu yanafanana, wapokee Yesu. Fikiria tu ilivyo rahisi. Wakamwambia bishop, sasa tumeweka bunduki zetu chini, wameweka kila kitu na pistol chini, tunapiga magoti hapa, watu hawatuoni, utuokoke alafu tuondoke na wewe uende. Basi akawaombea waokoke, wakaenda na bishop akaondoka. Unafikiri kama asingemtetea awaombe msamaha ingekuwaje? Haujanielewa. Unafikiri bishop angefika mikononi mwao aanze kusema nisamehe tu, aje kujikojolea, hey, jamani, hey, jamani, nakojoa, msinipige, msiniue, unafikiri ingekuwaje? Lakini aliposema ni Bwana, sawa, akatetea ufalme. Mungu aliwafunga hawa watu wasifanye chochote, ila siku hiyo iwe ni siku ya wokovu wa maisha yao. Sio kila mahali unanyamaza. Petro alipoona wanataka kumtukana Mungu na Roho Mtakatifu, alichokifanya aliwazuia na akawaeleza kwa nini wananena kwa lugha ambazo hawakuzaliwa katika lugha hizo wala kufundishwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakianza kuuliza, nasikia hiyo kanisa, nasikia hiyo wokovu wenu, mnaambia wasichana wasivae hivi, wavae hivi na hivi. Waambie sasa, sitawaambia na hiyo tu, kaeni vizuri niwaambie zaidi. Shusha injili mpaka watu walie machozi. Ongea kama hujawahi kuongea mpaka unaruka hivi. Hey! Ongea, sema. Mpaka unamwambia wewe, kwanza wewe, kwanza wewe. Eleza. Sio unasema wanafundishanga tu hivyo. Hata mimi huwa nasikiliza tu. Unajua ukienda kanisani mpaka ufuate ya kanisa. Kuna watu wajinga kweli. Wewe unafuata ya kanisani kwa kuwa umekuja kanisani. Wewe una Yesu eti unajua ukienda kanisani wewe unafuata tu ya kanisani kwa kuwa wanasema ya kanisani. Okay. Wewe utakuwa huna adabu. Nimalize kusema huna adabu. Unatakiwa useme, uwaeleze watu. Nasikia hiyo kanisa yenu vijana wanakuuliza, unasikia? Wanakuuliza, nasikia hiyo kanisa lenu mtumishi wa Mungu anahubiri kuhusu zinaa. Nasikia. Na tumesikia sana ikiongea. Hivi kweli hapa duniani inawezekana kukaa bila mambo kama haya? Unaweza ukajibu au ukasema, unajua tu mimi hata mimi nasikiliza tu. Unajua hata mimi sijaacha. Wewe mpumbavu. Hata mimi mambo sijaacha. Nasikia tu pasta anasema, wewe una adabu. Simama uambie, yes, imeandikwa. Na ueleze mambo ya zinaa, mabara yake, makosa haya, Mungu anasema watu wakitubu wanakuwaje, mifano ya watu walioshinda, na inawezekana. Na uambie na mimi hapa nimetoka huko. Halafu useme na nataka kuokoka, uone kama kuna atainua mkono. Hata kama hawainui mkono, waende na ushuhuda, waende nao. Waende huko waulizane maswali, na tutafanyaje, tuende au tusiende? Ni kazi yenu, mmesikia. Tetea injili, sio unanyamaza kila mahali, everywhere. Pastor huwa anasema tu.
Wewe umenisikia? Hao watu hao. Sio kila mtu ananyamaza. Face them. Wewe ni mwepesi unaenda kusikia wanaanza kuongea. Wanyorokee. Utashangaa Mungu amekugeuza ulivyo mdogo hivi, unakuwa kama simba mkubwa. Puf! Na ujasiri utakaoongea maneno yake, utasikia mtu anasema hata kama siji hapa nitaenda kuokoka mimi. Hii hali sio kawaida. Sawa? Watu wameshafika mahali kanisa limekuwa ni la kupigwa mateke, si ndio? Imani inapigwa tu mateke, wokovu. Paka nauliza, nanyi mmeokoka? Kwa nini hamuongei? Sio kila mahali tuliambiwa, sikiliza, kwenye kuvurugana na kurushiana maneno ndio tulisema tunyamaze. Lakini kama mtu analiongea kanisa vibaya, anamuongea Yesu vibaya, anaongea ufalme wa Mungu vibaya, anaongea wasichana waliokoka vibaya, mwambie mimi ndio nimeokoka hapa. Kama unafikiri kuna watu mimi hapa, na umwambie nilipookoka kuna hili limefanyika, hili limefanyika. Na kwa sababu unachosema ni kweli, Mungu atamkamata, atakusikiliza, atakusikiliza tu, hata kama ni mkorofi kiasi gani. Atafika mahali aelewe, kweli kuna watu wanamjua nani? Mungu. Lakini ukianza tu kusema kila kitu ni kunyamaza, everywhere, kila mahali tunanyamaza, si sawa. Si sawa. Hata nchi ya Kenya nilikwambia, sio kila kitu kitaendelea alafu watu wote wamenyamaza. Sawa? Kuna watumishi wa Mungu, Mungu atawainua, si ndio? Waenda umwambie rais mambo hayaendi hivi. Sawa? Akitaka kuwanyonga waache hai, hiyo sio shida. Lakini watamwambia mambo hayaendi hivi. Mungu anataka tufanye hivi. Sawa? Hata kama ni mawe tatu, sio kila kitu kitaenda tu watu wamenyamaza. Hapana, tuna wakati tunazungumzia ukweli, uhalisi, haya mambo yako hivi, hayako hivi. Amen. Sasa kitu kimekosekana katika kanisa. Nisikize vizuri na unisikilize. Watu wengi hawampendi Mungu. Na kwa sababu ya kutompenda nani? Mungu, hauwezi kutetea imani. Nisikilize. Hauwezi kumtetea Yesu mbele ya wanadamu. Hauwezi kutetea ufalme wa Mungu. Oh, kama kuna kitu hujui, mimi ongea vitu vyote lakini sio kinyume na kanisa la Mungu. Yes. Inaweza kuonekana rahisi sana. Lakini naweza kukuambia maneno ukivuka mstari hautaishi. Because kwa huyu Yesu nimekuwepo kwa muda wa kutosha sasa. Umri wa mtu mzima wa Kenya. Alafu Yesu amefanya mambo hakuna mtu angefanya. Alafu tu huu ufalme nimeuhakikisha ndio wenyewe, hakuna mwingine zaidi ya huu. So naweza kutetea imani hii kama mwenda wazimu. Na siku nikizungumza ujue ninazungumza yale Mungu anafanya nini. Epuka yale mtu amepanga kusema, yale Mungu anaongea direct yatakupata. Ni kwa sababu unataka kucheza na kanisa, unataka kucheza na Mungu, ni kana kwamba hujui kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Amen. Na nisikie vizuri. Tunaweza kutetea ufalme. Mtu akaja siku moja na maono kwangu, eti mnasema mtu ameota ndoto, sawa? Na vitoto vyake vya kijinga, wenyewe hana Mungu, anasema ndoto. Unajua kuna ndoto ukiota naweza nikakuchapa kabisa. Eti amekuja na ndoto zake sijui nini, unajua Mungu ameniambia, nikamwambia wewe huyu Mungu anaongea na wewe. Unajua kuna mtu anakuambia Mungu anaongea naye mpaka unamshangaa. Nikamwambia sikiliza, umesemaje? Mungu ameniambia yeye. Nikamwambia good, umefika pazuri. Kama Mungu ameongea na ni yeye amekwambia, nakupa muda. I'm giving you time. Nakupa tu muda. Shida sio hata kama itakuwa miaka mingapi, nimekupatia muda tu. Kanisa halichezewi, watumishi wa Mungu hawachezewi. Na kama tungempenda Mungu kwanza, tungeutetea wokovu. Watu wasiutukane wokovu kama kwamba haupo. Umeelewa kweli? Watu wasifikiri kila mtu anasema ameenda kanisani naye ameharibika na bado anasema anaenda. No, inatakiwa ifike mahali useme ni kweli kuna watu wanamjua Mungu. Sikiliza. Nikamwambia umesema ni Mungu amekwambia? Okay, nakupatia muda. Na sikupima muda, niliwaambia kanisa nampa muda huyu mtu. Na niliwaambia mpaka na kanisani, kuna mtu amekuja na maono anasema Mungu amekwambia. Lakini nikimwangalia mambo yake nina mashaka kama atakuwa salama huyu. Sawa? Niliposema hivyo akaenda. Hiyo wiki hiyo hiyo akaondoka kanisani, hakuambia mtu yeyote anaenda wapi.
Utaratibu wa kanisa kama tuko pamoja hivi, sawa? Ukitaka kusafiri utatuambia, sawa? Ukitaka kwenda mahali popote ambapo sio area hii ni mbali, sawa? Sio sharti, ni kawaida ya imani, sawa? Tukikosa Jumapili tuambie huko nyumba au umeenda mahali fulani. Sasa akaondoka kanisani na hakuaga mtu yeyote yeyote, akaondoka akaenda. Sasa ameenda, mimi nikaja kupata taarifa fulani hayupo. Ambia hayupo yeye. Huyo aliyesema maono, okay sawa. Alafu nasikia moyoni hatarudi. Nilisikia hivyo hatarudi. Nikisema hatarudi sio kwamba hapa duniani. Yaani kuisha habari. Basi mimi nikamwambia okay sawa. Tukaendelea na huduma. Alipoenda huko akaenda akadanganya watu anahubiri. Anadanganya watu kwa anahubiri. Unajua unaweza kutoka hapo ukaenda mahali unadanganya watu. Kwa sababu hapo umeshajulikana una mambo ya ajabu. Si unanielewa kweli? Na nisikia vizuri? Yaani mtu anaweza kuhama kanisa fulani, ameharibu mambo huko, sawa? Anakuja hapa naye aharibu tena hapa. Kwa hivyo ameenda akafika akaanza tu kudanganya watu, sio anahubiri, sio anafanya nini. Sisemi kwa furaha, lakini nakwambia kanisa halichezewi, sawa? Kuna mahali tunanyamaza, lakini kuna mahali tukigundua unataka kucheza na mwili wa Kristo, unataka kucheza na ufalme wa Mungu, unataka kuuchafua, useme wamekunywa pombe hawa, hakuna chochote, hakuna mchungaji wa kweli, hakuna wasichana waliookoka. Wewe tutakwambia mambo hujawahi kusikia na yanatoka mbinguni direct jikoni ya mbingu. Piu piu piu. Na yakikuingia ni kama upanga, hayatoki kwako mpaka unakufa nayo. Unaelewa kweli? Aidha uokoke au yataenda na wewe. Kwa sababu inafika mahali watu wameshaona kanisa la kupiga tu, la kugonga gonga, la kuongea ongea. No. Tuna wakati tutanyamaza hatuongei, maana tumeambiwa keep quiet. Lakini kuna wakati tukiona haya maneno yataathiri mwendelezo wa Injili, sawa? Yatavuruga utaratibu wa watu kumjua Mungu, yatazuia mji usimwendee Mungu wa kweli, tutasema. Nasikia wewe unachokifanya si sahihi. Tutasema. Basi akaenda. Sasa mimi nimekaa, ilipita wiki ngapi? Wiki ya pili nikasikia habari. Amechanganyikiwa, anataka kuvua nguo. Amefanyaje? Amechanganyikiwa, anataka kuvua nguo, anakuwa kama mwenda wazimu. Mwagoroki Kikuyu. Marawela anasema muraru. Wabukusu wanasemaje? Ujui. Watiriki? Na wewe hujui. Wabukusu wanasema umulalu. Umulalu bwana, wewe na wewe Mbukusu wa wapi bwana? Si nasema umulalu. Si ni kweli? Hey, wewe hujui umulalu. Si maana yake mwenda wazimu. Basi nikamwambia ehe, kwa hivyo mnataka tufanyeje? Nikamwambia hiyo au siwezi kuombea mtu wa aina hiyo. Mwacheni amalize kazi yake. Kwa sababu nilimwambia Mungu asemi na yeye. Huwezi kuwa unafanya uasherati, unaishi maisha machafu alafu Mungu anaongea na wewe. Never, usidanganye bwana wewe. Maisha unayoishi anasema. Na kuna vitu unaweza ukasema Mungu amesema, nikakwambia wewe, nenda utafute Mungu mwingine, sio wa mbinguni. Huyu ni Mungu mwingine unasema sio huyu ninayemjua. Hivi tunaongea si kweli. Basi akamwenda wazimu. Ilipofika mahali ameshindikana, ni mgonjwa, watu wakataka kumshika wampeleke hospitali. Akakataa, msinipeleke hospitali yeyote. Na anaanza kuongea mwenyewe. Wakajaribu kufunga kwa kamba, na ana nguvu za kutisha. Maana nguvu za giza sasa. Beba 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 beba. Haikuchukua hiyo wiki iliyofuata akafa na kazi. Tena walizika huko. Hata huwezi kufikiria, hawakuanza kutafuta watu wa kwao. Huko huko wakaandaa mazishi kwenye kijiji hiki, wakazika, wakapotelea mbali. Nikawaambia watu, mmesikia hiyo habari? Mungu kuna wakati anatuambia tumtetee. Na kuna mawili, Mungu akitetewa, watu waokoke au wanakufa. Kuna mambo mangapi? Kwa sababu Petro alipoendelea kuongea mbele ya safari, walisikia mioyo inauma kama wamechomwa visu hivi. Maneno si mchezo. Ukiambiwa hawakulewa, inaingia pa, inarudi damu. Hii sio pombe, inaingia inatoka. Wakasikia uchungu. Biblia inasema wakasikia mioyo yao. Kama unataka kwenda unaenda tu. Wakasikia mioyo inauma. Wakasema, Petro, tufanye nini tupate? Wakapiga kelele. Akawaambia, tubuni mbatizwe kwa jina la Yesu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Unaelewa mambo yalikuwa magumu mpaka mioyo yao ikaanza kuuma, Na wakaona hakuna exit. Unajua kuna mahali moto unawaka, hakuna pa kutokea. Na unaambiwa hapa pa kutokea ni wokovu. Na kama ukikosa hiyo next death. Haya ndio inaitwa kutetea Injili. Na baada ya hapo watu wakasema tunaamini. Watu wakaombewa wakaokoka. Na watu wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza ukaelewa kunyamaza badala ya kuitetea Injili ni makosa. Sawa? Kuna wasichana wataelewa kuna Yesu, maana wanajua wachungaji ni wazinifu, si ndio? Wanajua kuna wainjilisti ni wazinzi, si ndio? Wanaelewa ujinga tu, hawaelewi kitu kinahusu Mungu. Kwa hivyo kama uko katikati yao, nyorosha hiyo njia. Si umeokoka, si unajua ni kweli na una huyo Yesu, na wanasema ufalme vibaya na unasikia, ongea. Waambie huwa haiendi hivi. Yupo Yesu nayemjua, na mimi hapa ni zawadi kutoka kwake. Amenileta kwenu hapa niwaambie. Wanaanza kuuliza, kwani wewe ni nani? Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Nani alikwambia wewe ni mtumishi? Sio maana ameniambia. Mimi narudia, ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Na ukiongea kwa ujasiri huwezi kuamini Mungu anawakamata saa hiyo hiyo kwa sababu umemtetea. Ukishaanza kumtetea usitafute ujasiri, usitafute popote, tayari kazi imeanza. Watatoka hapo wanaogopa, wanafikiria hata kama waokoki, hata kama una ukorofi wa mbuzi, wataenda, ila maneno yako yatabaki mioyoni mwao. Siku ya mwisho ikifika watakumbushwa sura yako na kile ulikuwa unasema. Na inawezekana wakiwa kwenye vitanda watatubu waokoke. Maana Mungu atamwambia hamwezi kuja kwangu kama hamkusikia yale maneno. Ukumbuke maneno ni uhai. Mtu anaweza kufa lakini maneno yanabaki. Wataambiwa yule msichana si aliwaambia mkiwa shuleni mapera. Sasa aliwaambia hamkusikia? Yule kijana alikuwa na kanisa pale, sasa aliwaambia. Mtaka kusema hamkusikia akisema mambo ya banki mwachana naye? Mtaka kusema hamkusikia akisema? Nyinyi hamjawahi kusikia akiongea. Kwa hivyo utasema lakini maneno haya siku ile yanawekwa mbele yako. Sikiliza vizuri. Alisema utashindwa cha kuongea na mauti huwezi kuyatoroka. Wanakuambia kabla huja cross upite kwa Yesu, kama upiti jehanamu hii hapa. Watu hawa ni wakorofi, lakini ukishaitetea injili itajibu tu, itatoa maelezo yake. Ndivyo ilivyo katika dunia hii. Si kila kitu tutakuwa silent. No way. Kwenye injili kuna ujasiri hata wa kufa. Tunao ujasiri wa kuitetea imani, anasema hata kuziokoa roho zetu. Tunao ujasiri. Kama unampenda Yesu, sio kila mahali utasema kimya. No. Wataanza kuambia na yule msichana sana imbanga kanisani na ana girlfriend na ana boyfriend. Okay, utawaambia okay, kaeni niwaambie sasa. Mimi hapa hakuna. Na nataka niwaambie kama mnafikiri ndio huwa iko hivyo, mmekosea njia. Na nawaambia kabla sijaendelea mbali, anayetaka kuokoka aokoke. Wanafikiri wewe unaongea. Mamlaka ilishashuka. Yesu ni simba inaongea sasa, sio wewe. Ukianza kuongea habari yake wewe unatoka, anakuwa yeye. Simba inaongea. Wanashangaa ametoa ujasiri. Mbona alikuwa mkali, macho moto kama yeye mwenyewe. Wanakuja kushtuka umemaliza umeenda. Sasa, huyu msichana karibu atupige bana. Sio kupiga. Mlikuwa mnatukana kanisa la Mungu na injili na wokovu. Sasa nimekuja niwaambie ndivyo ilivyo. Sio kila mahali utaongea tu, watu wataongea. Nilikuwa kwenye stendi ya basi kule Mwanza siku moja. Nikapita mahali, mimi ni mwandishi wa vitabu na nilikuwa na vitabu fulani. Nilipopita hivi kuna watu wakasema watumishi wa Mungu wa siku hizi ni pesa, sijui ni vitu gani. Nikashikia kwa masikio ya wale makondakta, mnawajua wanavyoongea. Na suruali zao zimekuwa kama wamekunya ndani, wamevuka suruali zimeshikwa huku chini, kamba iko hivi, utafikiri, alafu wanakuambia ndio kuvaa. Sawa? Alafu kwa hali hiyo wanaongea nini? Watumishi wa Mungu. Mimi huwa sijali, watumishi tuko wengi, sio mmoja. Sema ni nani? Zungumza habari yake utueleze kama ni kweli unachokisema. Sio kila mtu anafanana hivyo. Sawa? Kama kuna watumishi waongo, kuna watumishi wa kweli. Kama kuna watumishi wazinzi, kuna watumishi watakatifu. Unanielewa? Kama kuna watumishi wa shati, kuna wako. Usikoshanya watu wote ukasema there is no heaven. We, mimi naenda pengine kama wewe ni wewe. This thing is true. Hatubahatishi. We are not. Na wengine tunazungumza hapa, tulishahakikishiwa we will not miss. Please, kama utamiss wewe miss. I was told you will never miss heaven. I'm talking to you. Usifikiri nazungumza mambo nimesikia kwa mtu. Please. Nikamwambia wewe, Nimevuta, nimesogea, nikawasogeza wengine, nikasimama mbele yao. Makondakta zaidi ya 15 wamesimama. Yule aliyekuwa anaongea yuko mbele yangu. Nikamwambia wewe unaongea nini? Nikanyosha mkono wangu hivi. Nikishanyosha hivi kuna kitu kinamgusa hakioni. Kuna nguvu zinamtikisa moyo haoni. Lakini nimenyosha mkono hivi. Hivi tu. Anaendelea kuongea, nikamwambia haya, funga mdomo. Akafunga mdomo. Hivyo hivyo naongea. Nikamwambia sikia, mmezoea kuongeongea watumishi wa Mungu kila mahali mnaongea. Kila mahali tu pa pa pa. Sikiza vizuri wewe. Haujui kwamba kuna watumishi wa Mungu wa kweli na kuna wale wa uongo. Si kila mtu anafanana. Nikamwambia na ukome kuzungumza ufalme wa Mungu hivyo unavyozungumza na usirudie. Sijamaliza, wale makondakta wakamshika wakaondoka, waliondoka naye mbio, walimuokoa. Unisikilize ninachozungumzia. Pa! Sasa mtu mfupi hivi anaongea lakini kinachoongea sio yeye. Akatoka naye wakaenda. Na wakamwambia, wanaoenda wakimwambia, we usio unaongea kila mahali bwana. Kuna watu wengine bwana ni wa kweli wa Mungu bwana. Mimi wakaanza kumpa ushuhuda wakati hata hawajaokoka. Unajua mimi nimeshakutana na watumishi kweli, wengine wapo wazuri, wengine wako ni ukweli. Kuna mtumishi mmoja. Yaani wanaanza kumsimulia wanaenda naye. Nikamwambia we, wakapotea wote, nikarudi. Simba amenguruma stendi, kazi imeisha. Sio kila mahali unanyamaza. Watu wanachukua kanisa wanalipaka tu nini? Oili. Wanapaka tu kila kitu. Hatufanyi hivyo. Wanaongea tu. Hata kama ni ndugu yako. Namwambia wewe, nimesikia. Mimi ukitaka kunipiga unipige, lakini nimekwambia hii vitu haiendi hivi. Utakufa mapema, achana na mambo. Achana na hii kesi. Haikuishi. Ambia watu. Amen. Hata kama watamkuta mchungaji sijui wapi wanamuongea vibaya, waambie sikiliza, kama mjawahi kuwa wachungaji, mjaribu muone hii kazi. Ili kila mtu anyoroshwe na injili iweze kuhubiriwa. Nimejaribu kusema kama unampenda Yesu utaitetea injili. Hata kanisa likipata shida utaumia wewe, sio sisi tu. You will feel bad. Sawa? Kuna jambo limetokea ambalo sio sahihi. Nilikwambia zamani hata mtu alikuwa akiiacha imani, watu analia na kufunga na kukaa kanisani ili mtu arudi kwenye wokovu. Siku hizi ukikosea tu wanakucheka, wanaongea. Those times tulikuwa tunaomba. Sawa? Tunalia. Sasa hivi utakuta watu wanaongea tu. Fulani alikuwa kanisani, fulani fulani, watu wanaongea huko nje. Na wanasema nao wameenda mbinguni pia. Kanisa alikuwa hivyo. Kanisa la kwanza lilikuwa linaweza kutetea injili kwa namna, na watu walikuwa wakisikia kanisa linaongelewa, they go, wanaenda, wanajitoa sadaka sasa, waende waongee, tukufie huko ni sawa. Kama hawa wanaitwa Waislamu wale wajahidina, wanaweza kujilipua, sawa? Anafunga kitu kwenye nguo, anaenda anajilipua, kisha anatetea imani yake ya kishetani. Sisi je, hatujilipui? But kujilipua kwetu ni kusema kitakachotokea kitokee. Kama unasema kuanzia leo unahubiri sana shuleni tunakutoa, wakutoe. Hey, inakuanga hivyo. Kama unasema sana hapa inakwendanga. Mimi kuna wakati nilihubiri mahali, mchungaji mmoja akaniambia, na kuambia hii baada ya kisha tusikuone hapa. Na ukumbuka nimehubiri kanisa. Hivi unacheza? Akaniambia, akanionyesha mahali kuna takataka wanatupa matakataka, nguruwe zinakula hapo. Akaniambia tukikuona hapa baada ya muda huu tutakuchukua tukufunge tukutupe ndani ya hiyo takataka na utatoka. Ai! Na huyo ni mtumishi sana, anasema ni wa Mungu. Mimi nilishaona haya mambo. Tunatetea injili mpaka kwenye kufa hivi, tunaona hivi macho hivi. Anasema tutakufunga tukutupe hapa. Na sisi nani ni mtu mrefu, mimi ni mfupi. Wewe atanifunga pia peke yake hata bila watu. Si mnanielewa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanakuambia tutakumaliza saa hii. Sasa wewe imekuwaje? Kuna mambo nilizungumza na yanahusu hapo mahali walipo. Wanafanya mambo ya ajabu ajabu kanisani, wanasema wanaitwa wokovu, sijui ni nini, wanasema roho. Nikamwambia hivi vitu mnafanya ni roho wa Mungu hapana, hii vitu hapana. Nikaeleza kila kitu. Yaani hii vitu hakuna bana. Wakasema yani tunakufunga, tunakupeleka hapo. Nisema kabla hawajanifunga niende. Kweli niliondoka, ilibidi niende. Ukibaki utaingia kwenye supu ya uchafu. Sasa nataka kusema nini? Sio kila mahali tunanyamaza. Kama kweli tunampenda Yesu, kiwango cha kwanza cha kupenda, umempenda Yesu, unamtetea. Ukisikia watu wanaongea isivyo, you don't just keep quiet. Una uwezo wa kuongea. Ukisikia hata nyumbani wanamdiscuss Yesu vibaya, unawaambia haiendangi hivi. No, it's not like this. Huwa haiendi hivi. Ndio wajue na wewe kumbe unampenda Yesu. Sio umeenda kanisani na wewe pia unampenda Yesu. Sometimes tukiwa katikati ya ndugu zetu vijana, wapi, shuleni, kazini. Sikiliza, Kuna wakati mambo yanatokea inabidi useme, naomba wote mnyamaze hapa. Nataka niwaambie kitu hamjui. Wanasikiliza kitu ambacho hawajui sasa. Ni kweli unaeleza, wanasema ni kweli. Nilikuwa shule ya Greenland Academy, tulikuwa na academic day ya wanafunzi. Kwa hivyo tumekaa pale kama wazazi. Nikaona watu wanaongea sana, watu wanaongea sana, watu wanaongea sana, wakamaliza. Nikasema sasa mbona mimi nafasi yangu hakuna na mimi sijaongea? Si kwamba zilikuwepo, lakini nilikuwa siinui mkono. Nilikuwa nimekaa tu nasikiliza kinachoongelewa. Nikatafuta watu wameongea, hakuna mtu alisema watoto tuwapeleke kwa Mungu, wawe wanajua mambo ya Mungu. Hakuna mtu anaongea, wanajua tu kalamu, raba, school fees sijui na viatu. Nasema watu hawa, watu wote hawa hakuna mtu anasema habari ya Mungu. Nikasema mimi ndio nimeletwa leo hapa, mimi niko. Sasa tumemaliza, wanataka close kabisa. Director ameongea, nini mwalimu mkuu ameshaongea, wazazi wameisha. Na wanataka close, saa 8 inakaribia. Tena ilikuwa Wednesday iliyopita ile. Sasa ilipofika muda wangu nikasema okay, sijui kama nitapewa muda maana muda umeisha. Sasa hawa watu wanafunga. Sasa kumbe anayefunga ni mimi. Mwalimu mkuu ananifahamu. Akasema sasa anayefunga ni mzazi wa John Paul, asimame aseme kitu alafu afunge. Unajua tayari wewe unashaelewa. Tayari mshale umeingia kwenye ng'ombe pap. Nikasimama nikasema nimesikia sana mambo yanaongelewa hapa mengi, eh? Na mimi pia nimetoka kwenye familia huko ya walimu mambo mengi. Nikasema sasa kuna kitu nasikia nimefuatilia sijaona mkiongea hapa. Kwa sababu mmeongea watoto wanakuja shule wanakata viuno, wanaonyeshwa TV nyumbani na simu. Lakini kuna kitu hamjaongea. Nataka niongee sasa hiki kitu. Nikaweka direct nikasema watoto wengi wanasoma na mnataka wawe watu wakubwa katika nchi. Angalia nchi ya Kenya ilivyokaa sasa hivi. Wasomi wengi lakini hawana Mungu. Watu wakainama. Kwisha habari hii. Nikamwambia watu wanasoma lakini hawana Mungu. Sina maana wewe kama ulifeli kwenye maisha, mtoto asianguke, lakini pia hakikisha mnamfundisha watoto wajue Mungu wa kweli. Sio kusoma tu sio nini dokta, mwasherati, kahaba, lawiti. Acha mambo ya ajabu. Nikaeleza kwa ufupi, nikapiga injili ikaingia ndani, alafu nikaomba, nikatoka. Yesu ndiye Bwana. Mshangilie Bwana, umeelewa nimesema. Inakwenda hivyo. Usiseme mwalimu mkuu hataongea, hiyo ni ya kwako wewe. Yeye hii mambo sio ya kwake. Yeye ni head teacher, wewe ni servant of God. Peleka mambo ya servant. Nikaongeza mambo mengine pale, hii shule ibarikiwe, tutasomesha hapo watoto, hakuna shida. Tukamaliza. Alafu nikaomba. Unaelewa hiyo place ilikuwa ni ya kwangu. Unaonaje kama ningesimama na mimi niongee tu vitabu? Raba, kalamu, uniform. Unaonaje kama ingekuwa hivyo? Lazima nipeleke diet mpya, si ndio? Kama wanakula mchele bila maharagwe, mimi napeleka pilau. Hii hapa pilau tunakula. Dakika 5 zikaniisha, nikasema Bwana atukuzwe, nikaomba. Nikamwambia mwalimu, kukiwa na mambo ya kiroho tutashirikiana. Niko karibu hapa wakati wote. Kazi ikaanza. Unaweza ukaelewa, sio kila mahali tunanyamaza. Unajua kuna wakati unanyamaza na kuna watu wanakufa tu unaona. Wengine watakufa mpaka Mungu akuulize. Huwezi kuamini. Anakwambia hao wasichana umetembea nao siku zote, hujawahi kuambia habari. Unashangaa mmoja next week amepata ajali amekufa. Can you imagine? Inaendanga hivyo. Sometimes umekaa na watu wanapata shida. Sawa? You are not told them. Alafu kumbe mauti yao yamefika. Nani anauliza swali? Mtu aliyekutana nao na ameokoka mara ya mwisho. Kama hakuambia, inabidi wewe ndio kutubu. Si kwamba utaenda jehanamu, inabidi utubu sasa, ulie kwa Mungu, Mungu nisamehe. Na usirudie. Utafute watu wakiwa wanaenda vibaya na huko katikati yao, nafasi ni yako wewe. Waambie ili wapate kunusurika. Kwa hivyo nimesema dalili ya kwamba unampenda Yesu, utatetea nini? Injili. Utatetea jina la Yesu, utatetea imani, utautetea wokovu. Kuna vitu fulani vilikuwa vikizungumzwa hata nyumbani kwetu hapo, nikiwa nimesimama mahali popote nawaambia mimi siwezi kufanya vitu vya namna hiyo, nimeokoka, imeisha. Inaitwa kutetea nini? Injili. Mambo kama hayo siwezi kuongea, mimi nimeokoka. Kwanza si nimeokoka. Namalizia tu hapo, yani sitaki kuongeza because jibu ninalo. I'm a servant of God. That is over. Si lazima nieleze.
Kwa sababu nikieleza basi niandike kwenye mgongo servant of God au MOG, man of God. Siandike kwenye mgongo. Ni vile tu nisema hii sifanyi, imeisha. Sawa? Hii sigusi. Kitu cha aina hii siwezi kufanya. You just stop it there. Kwa sababu inaonekana watu wanataka kucheza na Injili. Na ndivyo ilivyo. Hata mawe tatu tutasema kitu ambacho kinatakiwa kirekebishwe. We don't just keep quiet. Amen. And nikikukuta wewe ni mtu wa maneno na unaongea mpaka una cross kanisa, I'll tell you. Hivi vitu unafanya sio. Kama umeshindwa kunywa pombe pole pole, usiongee kanisa la Mungu. Hiyo kanisa alikuhusu sasa. Wewe okoka basi. Lakini kama huwezi kuokoka na unaongea, achana na hivi vitu. Sio right. Sawa? Kuna mambo tutayasema. Kama mtu anaongea vibaya tutamwambia hapana. Afadhali yule alikuwa anavuta anaenda kununua bangi lakini anasema nini? Lakini yule mchungaji anahubiringi vizuri. That's better. That's better. Okay, huyo tunaweza kumhesabu katika watakaookoka. Lakini wewe unaongea kinyume na huko unafanya mambo ya ovyo. Tutakwambia. Na si kwamba kwa kukosa upendo, huo ndio upendo kamili. Kama unampenda mtu unamsaidia asikufe. Akifa unadaiwa damu yake. Amen. Usikae na mwanafunzi anafanya vitu vya ovyo na umenyamaza. Umeweza kusikia kesho hayupo. Sasa utaanza kulia ukienda kwa mazishi yake. Sasa amekufa tena tukazike. Kwenda kuzika nini? You ulie utubu kwanza. Because umekaa naye siku nyingi hujawahi kumwambia huwa inaenda hivi. Lazima umeeleze. Na ndio maana Mungu anatupa nafasi kila mahali. Sawa? Wengine hamtakuwa, wengine unaweza usiwe mhubiri wa madhabahu, sawa? Utaenda kuwa MCA. Umenielewa kweli? Unaweza kuwa governor. Magavana wote wameiba pesa mpaka barabara hazitengenezwi, sawa? Lakini wewe unaweza kuwa wa kwanza. Unasimama kwenye Senate, si ndio? Unasema kuanzia sasa mimi niliyesimama hapa ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Wanapiga hizo bam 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 bam. Ehe, sema mtumishi. Hatutakula pesa za wananchi. Bam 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 bam. Tunaenda kujenga barabara bila kula pesa za watu. Bam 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 bam. Na unatoka hapo unaweka seti kila kitu, unashangaa barabara zimetengenezwa. Unakuwa mtu wa kwanza kupandishwa haraka na wataanza kusema huyu tumpeleke juu. Huwezi kuamini utaenda. Watu hawajui haki ndio inaongoza watu. Ukitakuwa mtu mwenye haki, yani hata kama uko chini kiasi gani utaenda juu tu. You will go. Let me tell you. Stop nonsense, utaona. Yani hata kama huko umejificha, Mungu atakusearch kama kompyuta. Victor, Victor toka juu. Unakuja mwenyewe unaenda. Ni kwa sababu kuna kitu Mungu anaangalia. Haki huwa inainua taifa. Sawa? Itakuwa ni mwalimu mkuu wa kwanza kuambia wanafunzi nisikie kesi kati ya walimu na wanafunzi, tutaelewana. Wewe ndio wa kwanza. Wengine waliogopa kusema kwa sababu watoto wao wanafanya hayo na wao wenyewe wanafanya hayo. Sawa? Lakini wewe umetokea mwalimu clean, clean. Unafikiri wasichana wote wataharibika kama kuna mwalimu aina hiyo? Wote wataharibika tu. At least kuna wawili watatu watakuja kusema tuambie njia. Because tunaona msimamo wako sio kama huko. At least kuna kitu. Mwenye haki akisimama watu wanapona. Na Mungu anainua mwenye haki. Sasa nitaka niwaambie leo, kama unampenda Yesu, don't keep quiet everywhere. Mahali unaona Yesu anataka kukanyagwa, zuia. Sema hapa hakanyagwi. Hili ni kanisa la Mungu aliye hai. Naomba Mungu awabariki. Nimesikia kuendelea lakini muda umeenda. Wow. Karibia saa 1. Yesu atusaidie. Mungu akubariki. Tumshukuru Mungu, twende.